Watu wengi wanateketea kwa sababu ya maamuzi. Ufanya maamuzi mazuri ukiwa kwenye matatizo. Ukiwa kwenye matatizo usikate tamaa. Ukiwa kwenye matatizo usivunjike moyo. Imani ni kufanya maamuzi. Unapokuwa unapitia jambo au tatizo, wala usitafakari lile tatizo kwamba litakumaliza. Amua vizuri. Kuna nguvu kwenye kuamua. Wale wakoma wakasema wacha tulikabili jeshi la Washami. Yalikuwa ni maamuzi ya imani. Wangelikuwa wamekata tamaa, wangelisema wacha tubaki hapa ili tufe. Wangelisema wacha tuende mjini ili tufe. Lakini wakachagua kwenda kwenye jeshi la Washami. Leo hii Yesu ni jeshi la Washami. Yesu anaitwa mfalme. Yesu anaitwa Mungu wa majeshi. Wakasema wacha tulikabili jeshi, wakituhifadhi hai tutaishi. Mungu alipoona maamuzi yao, Mungu alipoona maamuzi ya mioyo yao, Biblia inasema akageuza vishindo vyao vikawa kama vishindo vya wakoma. Kabla hawajafika kwenye lile jeshi, Biblia inasema wakiwa njiani, wao walikuwa ni wakoma, yaani hawana vidole, wanaenda wanatembea, wanalikabili jeshi la Washami. Wakiwa njiani, Mungu akaona imani yao, akaanza kuwaponya kwanza. Wakapona ukoma wakiwa njiani. Walipopona ukoma wakiwa njiani, Biblia inasema Mungu alijua kuwa hawa wana njaa. Wale wakoma wakasikia ya kwamba kuna vishindo vya magari yanakuja, wakasikia kuna silaha zinaunguruma. Kumbe ile silaha ni ile imani ya wakoma. Imani ni silaha. Wakasema yale magari, anasema vishindo vya jeshi la magari ya kivita ilikuwa ni ile imani ya wakoma. Imani yako ni zaidi ya jeshi. Imani yako ni zaidi ya silaha. Imani yako inaweza kufukuza maadui.